Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 13 ya mwezi wa 7. Na tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Yesu anatoa maagizo kwa wale mitume wake aliokuwa amewaita, akawapatia uwezo katika kuweza kufanya kazi yake. Anawapatia masharti watembee namna gani. Anawaambia hivi: mkienda kwa watu, ya kwanza waambieni kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitendo cha kuwapatia sentensi hiyo kwamba wawaendee watu watangaze ufalme wa Mungu umekaribia, ilikuwa neno la faraja kwa watu ambao wameumizwa. Fundisho kwa wale ambao wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, usiwaumize watu kwa kuwalaumu, bali watangazie ufalme wa Mwenyezi Mungu kwamba uko karibu nao. Watu sasa hivi wana hofu kubwa katika safari ya maisha yao kuona kwamba ufalme wa giza wa shetani ndio uko karibu zaidi kuliko ufalme wa Mwenyezi Mungu. Wale ambao wametumwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu wakiwathibitishia watu kama Mungu yu karibu nao, Mwenyezi Mungu yu karibu na wewe kuliko matatizo yako, utakuwa na faraja kubwa sana. Neno la faraja kwa watu linahitajika sana. Na anawaambia wale wanaowatuma kwamba mkienda huko, anasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Hivyo basi poozeni wagonjwa, fufueni wafu, msitake vitu vya watu. Kuna kundi la watu wameibuka sasa hivi, ili waweze kutoa huduma wanataka waweze kulipwa. Ukitoa sadaka kubwa ndivyo wanavyopata huduma. Hao si mitume wa Yesu. Yesu alisema toeni bure, mmepewa bure, toeni bure. Ukiona mtu anataka fedha ili uweze kupata huduma utoe sadaka kubwa, utambue huyo hajatoka kwa Yesu. Wale wote waliotoka kwa Yesu wameambiwa watoe bure kwa sababu wamepewa bure. Huyo alinunua sehemu, hivyo basi anatafuta fedha kuweza kurudisha huko. Na kubwa zaidi, Yesu anatoa onyo, anasema mkienda huko, ninyi ambao mmetumwa, msipende mambo ya fedha, msipende mambo ya dhahabu, msipende habari za nguo, msipende kuvaa viatu vinavyong'aa sana, vinavyoonekana, msipende kuweza kuwa na mamlaka, fimbo. Anasema kwamba kama umeitwa na Bwana utastahili posho yako. Kinyume chake, sasa hivi kundi kubwa sana la wahudumu wa Kristo wanaojiita mitume na manabii na wachungaji na wengine ambao hata kama ni mapadri, ni kupenda fedha. Mungu atuhurumie, tunapenda sana fedha kuliko kumpenda yeye ambaye ametutuma katika huduma hii. Na tulishaonywa hapa, fedha na mapesa katika swala zima la mishipi kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye hayatatupelekea kuweza kuona ufalme wa mbinguni. Fedha zimegawanya huduma, fedha zimewafanya makanisani watu wagombane, fedha zimevunja watu moyo, fedha zimewafanya watu wengi katika dhambi, na fedha zinawapeleka watu wengi sana kuzimu. Wewe ambao umeitwa na Mwenyezi Mungu, usipende fedha. Yesu amesha kuonya, ametuonya vikali sana. Fedha zinatufanya tusiwe na spidi ya kwenda kumhudumu Kristo. Muda mwingi tunakuwa kwenye miradi, kuangalia miradi yetu inakwendaje, shughuli zinakwendaje. Na matokeo yake ni kwamba wale ambao ni wahudumu wa Kristo wanaonekana kama ni wahudumu wa Kristo, maisha yao yamenawiri hivi, wakati wale ambao kondoo waliopaswa kuweza kuhudumiwa ni wamekuwa masikini, wanyonge, hawana chochote kile katika safari ya maisha. Tunakula mikia ya kondoo, tunakula fedha zao. Mungu atuhurumie katika hili. Na Yesu anasema kwamba katika huduma ambayo tutaweza kwenda kwa wale ambao kweli wanafanya kazi ya Kristo, amesema ukifika pale tangaza amani ya Bwana. Wakikupokea mshukuru Mwenyezi Mungu, wakikukataa kunguta mavumbi yako, ondoka. Kwa hiyo ukikataliwa katika kazi ya Bwana usivunjike moyo. Yesu alishazungumza, wamekukataa, kunguta mavumbi, ondoka. Amesema malipizi atalipa yeye. Usianze kulaani, usianze kuzungumza vitu vya ajabu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.